Mambo vipi, mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa Upanga TV, karibu tena, ni siku nyingine tumekutana ndani ya Upanga TV. Maana kama wewe bado huja subscribe, fanya kusubscribe, gusa alama ya kengele ili kusudi kila habari ambayo tunaiweka iweze kufikia wewe mpenzi na mtazamaji wa Upanga TV. Leo bana tupo tumekuja kivingine, tumekuja na habari ya mchezo ambayo ipo ina trendi kwa wakati. Nimeona nikusogezea habari hii kwa maana ni jukumu langu la kusogezea habari zozote ambazo zinatokea hapa nchini Tanzania, lakini nje ya Tanzania. Habari yenyewe inahusu klabu ya Simba. Tunajua juzi imetoka kushinda bao 4-0 dhidi ya FC Platinum, ambapo ilikuwa ni vigelegele na shangwe kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba. Lakini leo kuna habari ambayo pengine si nzuri, ni ya kuhuzunisha kwa mashabiki na wapenzi wa Simba. Bana, kuna taarifa kutoka katika klabu ya Simba ambapo wamemfukuza kocha Sven Vandenbroeck, wamemsitishia mkataba wake wa kuihudumia Simba kama kocha mkuu wa Simba. Kuna taarifa kwa umma kutoka katika klabu ya Simba ambayo inasema bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba inawatangazia wanachama na mashabiki wa Simba kwamba leo tumeachana na kocha mkuu Sven Vandenbroeck kwa makubaliano ya pande zote mbili. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Sven kwa mafanikio tuliyoyapata katika kipindi alichokuwa na Simba, ambapo tulichukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, kombe la FA, ngao ya jamii na kuifikisha timu kwenye hatua ya makundi ya ligi kuu ya mabingwa Afrika. Kufuatia hatua hii, kocha msaidizi Selemani Matola atakaimu nafasi iliyoachwa na Sven mpaka pale tutakapowatangazia atakayechukua nafasi hiyo hivi karibuni. Tunatambua kuwa kocha Sven ataendelea kuwa familia ya Simba, inamtakia kila la heri kila shughuli za maisha yake. Simba nguvu moja. Bana, hii ndo habari ambayo imetoka katika klabu ya Simba ikihusisha kuachishwa ama kusitishwa kwa mkataba wa kocha Sven Vandenbroeck baada tu ya kutoka kushinda na kuiwezesha timu ya Simba kutinga katika hatua ya makundi ndani ya klabu bingwa Afrika. Sven anatoka sasa, hatujui nani atakuwa mlisi, na Selemani Matola ndo amepewa nafasi ya kukaimu nafasi yake kuwa kocha wa klabu ya Simba. Ikumbukwe leo Simba wapo Zanzibar katika mashindano ya Mapinduzi Cup. Endelea kufuatilia Upanga TV kwa habari nyingi ambazo tutakufikishia. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Upanga TV. Mimi ni Constantine James. Mambo vipi? Mambo.